Nataka nikupe hatua za kuomba jioni ya leo.
I want to give you the steps of prayers this evening.
Kwa hiyo nikikufunza moja,
So if I teach you one, we pray there and then.
tunaomba hapo hapo. Usitegemee maombi yatakuwa mwishoni baada ya kukufunza.
Do not wait that prayers will be done at the end when we are done.
Ninakufunza, tunashambulia.
I teach you and we attack.
Ukikataa kushambulia, ukitegemea utaombewa, haipo.
If you refuse and you're waiting to be prayed for, it is not there.
Kwa hiyo ninachokupa kipokee, shambulia.
So whatever I give you, receive it and attack.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili utoke kwenye mikwamo.
So that you can come out of stagnation.
Point ya kwanza ambayo itakusaidia, futa kila alama za kukukwamisha.
Point number one that will help you. Erase every mark that makes you stuck.
Futa kila alama zitakazokukwamisha.
Erase every mark that makes you stuck.
Ziko alama
There are marks that have been drawn that
zimechorwa kwamba huyu ataishia hapa, hawezi kwenda.
this person will end here. They cannot progress.
Kuna watu wako hapa
There are people who are here.
wamepewa kiwango cha fedha,
They have been given some level of finances.
hujawahi kuvuka kiwango hicho.
You have never gone beyond that level.
Kwenye hiyo kiwango cha fedha,
And in that level of finances,
ukishika pesa nyingi sana
when you get a lot of money, it is 100,000.
ni ile 100,000. Na hiyo 100,000 ukiishika,
And that 100,000, when you get hold of it,
yanaibuka matatizo kila kona.
problem after problem from every corner.
Shangazi ameanza kuumwa, mjomba tumbo linamuuma, kuna mtu kafa, kuna mgonjwa anadaiwa bili hospitali.
Your aunt is now sick. Your uncle has a stomach problem. There is someone who has died. A sick person has a medical bill.
Ile 100,000 haikai,
That 100,000 does not last.
inaenda.
It goes.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kiwango chako cha fedha ilikuwa ni 20,000, sio 100,000.
Because your level of finances, it had been marked at 20,000. It is not 100.
Na hicho kiwango kimecholewa alama,
And that level has been marked.
imechorwa alama kwamba utaishia hapo,
It has been marked that you will dwell there.
na hapo ndipo ulipoishia.
And that is where you have ended.
Huwezi kwenda zaidi ya hapo.
You can't go beyond that level.
Nenda kaangalia ofisini, wenzako wanapata safari za kwenda nje,
Go and check in the office. Others are getting opportunities to go out of the country.
wanawakilisha kampuni,
They are representing the company.
wanawakilisha serikali.
They are representing the government.
Wewe umecholewa mstari,
You, there is a line and a mark that has been drawn.
hauwezi kuvuka nje ya ofisi.
You cannot go out of your office.
Wenzako wanapangiwa safari kubwa,
Your colleagues are going for big trips.
safari zenye hela ndefu.
Trips with a lot of allowance.
Wewe ukipata hiyo safari,
When you get that opportunity, Kajiado, Loitoktok, Nyeri,
Kajiado, Loitoktok, Nyeri, ndio safari ambazo unazipata.
those are the trips that you get.
Shida iko wapi?
Where is the problem?
Alama, alama imechorwa alama na wachawi
Marks. Marks. Marks have been drawn by witch doctors in the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho. Huyu ni wa kwetu,
This one is ours.
na ndio maana unakukuruka lakini unashindwa kutoka.
And that is why you are trying to chap me, but you cannot get out.
Unahangaika, unashindwa kutoka.
You are trying, but you cannot.
Kwa nini? Kuna alama iko mahali.
Why? There is a mark that has been drawn.
Ile alama inaonyesha hapaswi kujenga mjini,
That mark is showing you are not supposed to build in the city.
anapaswa kujenga ushago.
They can only build in the rural homes.
Mjini atakaa kwenye nyumba ya kupanga.
In the city, they will dwell in the rentals.
Tunaifuta hiyo alama
We erase that mark
kwa jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Haitakupata tena, haitakupata tena.
It will not come over you again. It will not locate you again.